Jux ameweka wazi kile ambacho kimewapeleka Kenya yeye pamoja na mke wake Priscilla. Kumbe ilikuwa ni kuperform kwenye VIP engagement ambayo imefanyika huko Nairobi. So ameshare picha hapa akiwa anaonekana na Mheshimiwa Rais wa nchini Kenya Samuel Ruto, na ameandika "Honored to perform at the beautiful VIP engagement in Nairobi in the presence of His Excellency the President of Kenya. Beyond music, I gained a new family, humble, kind and full of love. Asanteni sana for the warm welcome and unforgettable memories. Congratulations Dr. David DL and Helen Lengati for celebrating the engagement of the daughter ambaye anaitwa Nicole." So ameshare hizo picha hapa akiwa na Mheshimiwa Rais wa nchini Kenya, wanasalimiana hapa na nini pamoja na wageni wengine, na ameweka wazi kwamba alikwenda kuperform kwenye shughuli ya engagement. Yani kuna huyu bidada ambaye anaitwa Nicole ambaye siku ya leo alikuwa akichumbiwa huko Nairobi nchini Kenya. Naamini wamevuta mpunga mrefu sana hapa kwenye hii shughuli kwa sababu Wakenya sio watu wa masiara kabisa, ni watu ambao wana party vya kutosha na shughuli zao huwa haziwi ndogo ndogo sana. Umeshasikia pia stori za wasanii ambao wamekwenda kufanya show kwenye matukio kama haya, ni pesa nyingi sana wamekuwa wanasema wamelipwa. So Juma Jux na mke wake Priscilla walikwenda huko na ilikuwa ni kwa ajili ya shughuli hiyo. Nilisema hapa siku moja ni kwamba hiki kitu ambacho wamekifanya kuunganisha bond kati yake na mke wake, wamefanya brand yao kuwa kubwa kwa pamoja, na ndio maana unakuta hata Jux hajaweza kwenda Kenya peke yake, akasafiri na mke wake. I believe pengine kwenye package walitaka waje wote wawili, kwamba aje Juma Jux na mke wake Priscilla. So ndio hivyo, alikwenda Kenya kwa ajili ya shughuli hiyo hapo, na umeona pia namna ambavyo walipokelewa, wamepokelewa ki VIP kabisa, VIP VVIP treatment. Au sio? Niambie kwenye sehemu ya comments hapo na mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.